Tulikuwa tunazungumza juu ya nini? Naomba usome mstari wa 5, wa 6, 7 na 8, tufike hapo kitambo. Usome hiyo, tutakuwa na ufahamu na ufunuo kile ambacho tuliweza kukizungumza. Mwanzo 19 mstari wake ni wa 5 pale, hapo ndipo tulipoanza. Tuteremke kiasi, msomaji, tunaweza tukaingia kabla mleta mtumishi atakayekuwa katika madhabahu, maana hatujaelewa ni nani. Lakini nipo katika madhabahu mimi, mnaniona hey, pastor yuko anaposema mtumishi, hakuna mwingine tunamuona katikati yetu. Kanaweza kuwa kuna mtumishi atakayetuhudumia siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Mzee Simori, acha kuangalia nyuma, hayuko huko mahali huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeanza kutafuta kule nyuma, hapa hivi karibu ni nani mgeni? Haleluya.
Amen.
Mgeni mwenye tunaona ni mmoja tu na si mhubiri, sio mhubiri wa kwetu leo, ni mgeni wa kwetu leo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nashukuru Mungu kwa neno hilo, na Mungu ataweza kutupea uweza na kibali, maana yeye uaminifu wake umetujaa.
Amen.
Msomaji, tuweza tukaingia.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wake wa 5. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu,
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu, watoe kwetu, tupate kuwajua.
watoe kwetu, tupate kuwajua. Mstari wa 6.
Na tuendelee.
Lutu akawatokea mlangoni,
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake.
akafunga mlango nyuma yake, nyuma yake. Mstari wa 7.
Ndiyo.
Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hii.
Mstari wa 8.
Na tuendelee.
Tazama, ninao binti wawili, ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu,
Ninao binti wawili hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu,
mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu,
kafanye vilivyo vyema machoni penu,
ila watu hawa msiwatende neno,
ili watu hawa msiwatende neno,
kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Mstari wa 9.
Na tuseme amen.
Amen.
Hii ni safari ambayo watu wawili Mungu aliweza kuwaongoza na walikuwa ni malaika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema wakafika kwa Lutu, na walipofika kwa Lutu ilikuwa masaa ya jioni. Walikuja kana kwamba waonekana na kila mtu. Muonekano wao, mtazamo wao wa watu wale waliowaona ulikuwa mtazamo wa watu unapendeza watu kwa macho, na wote walipowaona wakakaa kikao na wakasemezana, hao walioingia kwa Lutu tunawahitaji. Haleluya, Bwana apewe sifa. Tunawahitaji. Na wakatoka wakachukua hatua ya kwenda kwa Lutu. Maandiko yanatueleza vizuri, walipofika Lutu akawaona na akasimama kwa mlango, wakamwambia kuna watu wameingia kwako, au ndio tunaohitaji. Lutu naye akawaambia kwa heshima kubwa, ninajua hao watu wameingia chini ya dahari langu, fanyeni kitu cha maana, niwapatie watoto wangu, wanangu kuzaa, wanangu ambaye ninawatambua wamesimamia utakatifu wao, wako sawa, hawajajua dhambi na wajaonana na mwanaume yeyote. Kwa hivyo hao nitawapa mfanye kila mtakalo kukitenda. Lakini Mungu akazuia. Sema amen. Sema amen. Ilikuwa jambo la ajabu, jambo la kutishia, jambo la kutia waziwazi, lakini Mungu akasimama akasema, na kwa sababu ya kujitolea kwa moyo wako, kusimama na watakatifu, kusimama na wateule, nitaprotect maisha yako na watoto wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini maisha yake yakapata kuprotektiwa? Ni kwa sababu kitu ya kwanza alisimama kwa moyo wake na ukapendeza wakati ambapo alisimama na watumishi wa Bwana. Maandiko anasema wale watumishi Lutu aking'ang'ana na wao wakamshika, akasukumwa ndani. Aliposukumwa ndani, mlango ukafungwa. Sema mlango ukafungwa.
Mlango ukafungwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema wakati mlango ulifungwa, hao malaika wakazungumza wakasema, na kutoka sasa Walijiandaa kwenda kuvunja mlango, lakini walipojiandaa Mungu naye akapatia malaika sauti, akawaambia semeni na wawe vipofu. Wakakuwa vipofu, wakalala kuzunguka kwa mlango. Hawakufanikiwa kuona mlango. Hawakufanikiwa kuingia kwa nyumba ya Lutu. Hawakufanikiwa kukamata watoto wa Lutu. Hawakufanikiwa kukamata wageni wa Lutu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo Mungu atakufunika.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu atakuprotect.
Amen.
Kuna neema katika maisha yako.
Amen.
Na Bwana atakuzingira.
Yes.
Kuna neema katika njia zako.
Yes.
Na Bwana atasimama na wewe.
Yes.
Haijalishi wanakutafuta.
Yes.
Haijalishi wanataka kuingia kwako.
Yes.
Lakini hawataingia ukisimamia utakatifu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukisimama na Bwana hawataingia.
Amen.
Ukisimama na Bwana hawataona mlango wa kwako.
Amen.
Ukisimama na Bwana hautaguzwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikaa kipindi na akatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika wakamwambia, hebu na sasa jipange na wale unaohitaji kutoka na wao. Haleluya. Lakini akajipanga kimoyomoyo wa kutopenda kuenda, anataka, anasukumiwa. Malaika wakamwambia lazima utoke kwa hiki kijiji. Haleluya.
Amen.
Alipoondolewa kwa kijiji, Sodoma na Gomora ikawaka moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utakapoondolewa kati yao kuna moto utawaka.
Amen.
Na watakapotoka kwako kuna moto utawaka.
Yes.
Baada ya kukuondokea kuna moto.
Hey.
Sema amen.
Amen.
Baada ya kuondokea maisha yako kuna moto utawaka.
Amen.
Na ninaomba uwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo umesukumwa, Mungu naye anasimama kuwasukuma.
Amen.
Wakati wanakuja kukuangalia kwa macho, Mungu anawaambia huyu hamtamuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Milango yake nimefunga.
Yes.
Na kutoka leo nyinyi ni vipofu, hamtaingia kwake, hamtamuona yeye, hamtamkamata yeye.
Yes. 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 Amen.
Come on.
Amen.
Umelindwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umelindwa na Bwana.
Amen.
Na Bwana akulinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana alinde njia zako.
Yes.
Bwana alinde maisha yako.
Yes.
Bwana alinde kazi yako.
Yes.
Maadui wakuondokee.
Amen.
Na imefika wakati wa maadui kuondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imefika wakati ambapo ninaishi kuna moto unashuka.
Yes.
Na moto unaenda kuwaka.
Yes.
Moto maadui wote watateketea.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna moto juu mbinguni.
Yes.
Biblia inasema Bwana akawasha kiberiti mwenyewe, ambaye si mwanadamu aliyewasha. Bwana mwenyewe akawasha kiberiti na moto ukashuka, moto ukaanza kazi, wote wakafunikwa.
Amen.
Na leo Bwana akuachilie neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijafa moyo, ninajua wewe uliye
mwaminifu.
Ndio Bwana, kazi uliyoanza maishani mwangu, Yesu, nakuamini
utaimaliza.
Pigia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Nalea na Mungu anisaidie kulea na wasimame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumlete mhubiri wa leo kwa madhabahu kwa njia ya kunyenyekea. Hebu simama tu na umpe Bwana sadaka ya makofi. Mhubiri anapokuja tumshangilie na neema ya Mungu itashuka. Wewe usishangilie mhubiri bwana ukiwa umekaa. Usikae, usikae. Angalia ndio huyo anakuja. Tumpatie Bwana. Sasa unaangalia wapi? Haleluya. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Wow, naomba tumpatie Bwana sadaka ya makofi. Shangwe na vigelegele. Wewe bwana, wacha kusimama. Usitulete dhambi bwana.
Haleluya.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuketi, tuketi. Haleluya, one two. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Raphael Murigi Murira. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuombe tunapokuja kusemezana. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mzuri, Mungu usiyeshindwa. Tunanyenyekea mbele zako tukikusihi utusamehe dhambi zetu za mawazo, za matendo zote, e Mtakatifu, all our omissions and commissions sins of our Father. Tunaomba ukatukubalie mbele zako Mtakatifu, tufunze, turekebishe na utuelimishe, e Mungu, zaidi. Tunaomba ufahamu na ufasaha, e Mtakatifu. Tunaomba utupe umantiki, e Bwana. Kanene na uzungumze nasi Bwana. Sisi hatuwezi kugusa, sisi hatuwezi kubadilisha, sisi hatuwezi kuinua, sisi hatuwezi kuponya, sisi hatuwezi ondoa jeraha, sisi hatuna uweza wowote pasi wewe. Ni wewe ufanyaye siku zote. Ulikuwa, ulifanya jana, ni wewe ulifanya leo, ni wewe utafanya, na kesho ni wewe utafanya. Jichukulie utukufu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Nimejipata hapa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kila saa namwambianga Reverend, unajua mimi hii kazi mimi siwezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwambia mimi sijaifikiria mimi nikisimama simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ni hapa, tunaongea sana na miziki na labda uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui ni kwa nini kila baada ananipa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo sitatumia muda mwingi, sitatumia masaa, ila langu ni kukuuliza unipe masikio tuweze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze sisi wenyewe kujua ni kipi na ni si kipi. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kujielimisha sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko huja na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja alikuwa na akili mingi na hekima akaniambia kusoma kila kitu kila siku kwa yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha akisema yeyote yule haweki kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mtu wa ukawaida wa katikati, average mind, anasoma kutokana na hali yake siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia mtu mpumbavu atakuwa na jibu lake kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila hali na kila siku mtu mpumbavu atakuwa na jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nakusihi mtu wa Mungu tuweze kutembea katika hii safari pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na uweza, you can appreciate yourself kwa kufika siku ya leo kwa ibada. Unaweza jipea makofi. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Leo sina mambo mengi. Kawaida yangu ni mambo machache, na muda Mungu akiniwezesha kutumia dakika 20 ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa siku ya leo kuzungumza vitu vitatu, lakini kwa ufupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, nimekuja tuzungumze na vitu hivi vitatu tupate kuvifafanua kidogo kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mhubiri, mimi si kuhani, mimi si nabii. Mna nabii mtumishi hapa wa Mungu. Sasa I'm just an ordinary man. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumzie, hili nilitafakari jana mchana. Jana mchana nilikuwa nikitafakari hili na nikapata kugundua jeraha ama scar. Scar ni alama. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza nataka tuzungumzie alama. Alama. Cha pili, tujipe matumaini, na cha tatu, heshima. Heshima. Heshima haswa kwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Heshima kwa upako mafuta.
Cha kwanza, acha tuzungumze kwa, nataka kutumia muda mchache sana, alama. Bwana Yesu asifiwe. Alama ni nini? Waswahili watasema scar ni kovu, lakini tujiweke katika ordinary, tuseme ni alama, scar. Bwana Yesu asifiwe. Nikichukua hatua nitembee, ninaona kuna watu wako na alama tofauti katika miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni alama moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ana alama nyingine, huyu ana alama nyingine, hapa ndiyo hii. Ukizunguka kati ya kila mmoja hapa utapata kugundua kila mtu ako na alama. Bwana Yesu asifiwe. Alama huja kwa nini na kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Alama nikagundua ni ukumbusho wa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikitafakari nikagundua alama kuna zile huonekana na kuna zile zimo alama ndani ambazo huwezi ukaziona, lakini mtu binafsi, huyo mtu mwenyewe anajua ako na hii alama. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandiko kuna mtu alikuwa katika alama, alijeruhiwa kwa sababu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alama ni ukumbusho huenda wa kitu kibaya ama kitu kizuri. Na wengi wetu sisi tulipata alama tukiwa huenda wadogo ama tukiwa shughuli za kikazi tukiwa kwa umri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alama nyingi huwakilisha jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda alikuwa anakimbia akaanguka akapata alama. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikuwa una operate machine, huenda uliteguka ukapata alama, na hiyo alama tutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulipigwa kwa mawe, ulikatwa kwa mabati, alama tutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatokana na jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Jeraha linapokutukia alama huwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza ni kuwa alama zipo zingine ambazo tuwezi kuziona, lakini kuna alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alama huwa inaweza kuwa ya kuonekana, na hii ingine ambayo tuwezi iona, ambayo hiyo ni It's not physical.
Internal.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna alama katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikutana na hiki na hiki na huwa kinakukumbusha unapokiona. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikutana na mtu huyu na huyu akakuumiza, anaacha alama fulani kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So alama, na nikagundua kuwa siku hizi watu wengi wapo katika kung'ang'ana kwa undani zaidi ya kung'ang'ana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tukomee hapo, nizungumze. Biblia zetu tufungue katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, Second Corinthians, wale wako na Kizungu. Wakorintho wa pili 12 verse 7. Ukisoma hiyo Wakorintho wa pili mstari wa 12, ukianzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 utapata kuelewa zaidi, ufahamu. Nataka kuchukua muda mchache sana, na maandiko yasema kuwa tuanzie mstari wa 6. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifuatilia hili andiko kuanzia hapo mwanzo, mtumishi Paulo anaingia katika machungu na alama kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anashaka pahali anasema, Mstari wa 6, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wako na mtazamo wao kukuhusu wewe, ili hali wewe haujaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wenye wananiona hivi wanakamilisha kitu fulani ama fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema hivi na hivi. Watu hawezi kosa kusema kwako kitu. Huyu mtumishi anakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipitia katika uchungu kwa ajili, katika jeraha kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikichukua mwiba nikudunge sasa, nitakuwa nimekuweka alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii alama itakuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtumishi hana kosa. Kosa lake ni kusimama kwa ajili alikuwa akifundisha. Paulo ni mtu, ni apostolic, ni apostle, ako na apostolic gift. Paul ukimfuatilia sana, na anapata jeraha, kudungwa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Na kukejeliwa kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jeraha na hii ni alama ambayo ataishi kukumbuka. Aliishi kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na hiki na hiki nilipata kudungwa hapa kwa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfano mwingine, alikaa kwa alama kwa ajili ya watu kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kinachoshangaza sana kuhusu alama, alama huwa haiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alama hubaki na hubaki ili kukukumbusha, lakini kile ambacho na kuna alama ambazo huondoka baada ya miaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alama mingi huwa ziondoki, na kila pahali ambapo pana alama pana mafunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia ile alama utakuwa unakumbuka, nilipaswa niitumie hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alama mingi sasa kwa wanadamu zipo katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi alama ni ngumu kuziondoa, maanake kila siku utakuwa ukipatana na huyu mtu ama yule ambaye alikutia hilo jeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi, katika Zaburi 143 verse 7. Zaburi 147, I'm sorry. Zaburi Psalms 147 verse 3. Psalms 147 verse 3. Nataka kukimbia. Psalms 147 verse 3. Zaburi 147 mstari wa 3. Kim, utanisomea mstari wa pili hadi wa 3. 147 verse 3.
Zaburi sura ya 147 Kuanzia mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Huwaponya mstari wa 3, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ya matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwanzo anarejelea Daudi, anasema Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na chini ya hapo tunaona kuna jeraha ambalo huponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, panapo uponyaji pana jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi taka kupona na hauna jeraha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuja kwa mtumishi anampatia shida zake, Huyo mtu kumaanisha ako katika jeraha, na hiyo jeraha ni alama fulani mtaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo alama huenda idhihirike, lakini alama na jeraha huendanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtumishi anasema kuna kupona katika jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Auliza yule ambaye mmeketi na wewe, ni jeraha lipi ambalo unalo? Ni jeraha lipi ambalo unalo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtumishi anasema kuwa mstari wa pili, Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kutawanyika pia ni ishara na ni alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi kuwa mlikuwa katika kikundi kimoja na mnaenda kwa njia moja, kisha baada ya siku kuanze kutengana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutengana kunaleta jeraha na alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikundi, acha nitumie vikundi kama mfano. Vikundi vingi ambavyo wamama na wazee hujihusisha ili kupata fedha za pesa ili ufanye hiki na hiki. Hicho kikundi kinapoanza kuondokeana, kuna alama fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii alama ni alama ambayo si ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na tazameni hivi, kuna alama ambayo huwa alama nzuri na kuna alama ambayo ni alama ya masimango na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ukimwangalia miguu yake ako na vidonda, anasema hizi ni alama zinamkumbusha wakati alikuwa anatembea bila viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinamkumbusha, na anapopona kutokea hiyo hali, huyu mtu huwa hasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni kwa kuwa hata mafunzo siku hizi baada ya alama mafunzo yanaondoka, na kile kitu ambacho kipasi kuondoka ni mafunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafunzo yanapaswa kubaki siku zote baada ya alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru manake tunapata kusikia nyumba hujengwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ukiangalia hapa juu ili andiko unapata kujua ya kuwa ni Yerusalemu linapokea kibali sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa wanaambiwa jeraha tutaziondoa mpone. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakumbushwa si akili zetu hujenga nyumba, bali ni Mungu hujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye ajengaye nyumba Yerusalemu kwako, kazini, biashara, masomo, ni Mungu hujenga haya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote ambao wanaweza kuwa wametawanyika, ni ombi letu siku ya leo, Bwana wajenge tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili za mtu huweza kutawanyika pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu huenda wafikirie familia hutawanyika, huenda wafikirie ni chama ambazo hutawanyika pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufahamu wako pia unaweza ukatawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unafikiria mbali sana, lakini siku hizi unafikiria hapa tu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kuonesha kuna alama mpya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa akili zetu kila mtu huenda akafikiria mtazamo wake unapaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa unaweza ukapata kupitia utofauti wa mitazamo wetu tunaleta alama ambayo ni ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa wana Yerusalemu inakumbushwa Bwana ndiye huwakusanya waliotawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda kwenu mmetawanyika, huwa mzungumzi na ndugu zako, huwa mzungumzi na dada yako, huwa mzungumzi na Watu fulani, ombi langu ni Mungu awakusanyishe tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hauwezi ukafaulu peke yako wakati mwingine kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji huyo ndiposa ukaweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuje nikwambie tena, kuondokea haimaanishi kushindwa. Kuondokea inamaanisha hawanistahili. Bwana Yesu asifiwe. Unapoondokewa ama unapoondokea, mtu ambaye anaufahamu zaidi hataona kushindwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuwa ustahili ndiposa umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda watu washangae ni kipi ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko katika matumaini, tumezungumza kidogo kuhusu alama, na niwakumbushe pia alama, kuna watu pia saa hii wako katika dunia na huenda ni mtoto ama saizi yako katika kimo cha teenager kupanda. Huyo mtu ni alama fulani kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ni alama ya huzuni kwa maisha ya mtu mmoja ama mwingine. Kuna watu ambao ni alama ya mafanikio, furaha na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikutana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu utakutana nao katika maisha na utakuwa umekutana na alama na ile alama ambayo watawacha katika maisha yako ni alama ya wewe kusonga mbele na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi ambao utakutana nao katika maisha watakuachia alama ya huzuni, alama ya jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda atakuambia hivi na hivi, na utakapofuatilia utapata mambo yameenda chini zaidi ya vile ulivyokuwa unatafakari na kufahamu. Lakini ninajua hata hapa saizi nikipea mtu kipaza sauti, nimwambie nionyeshe mtu yule ambaye alikuachia tangia wewe kupatana naye, amekuachia alama ya kuendelea na alama ya mafanikio, wengi watanionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa matumaini, nipeleke katika heshima na heshima na kuheshimu upako. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote niliyatafakari jana na nikagundua, nipeleke katika kitabu cha Kings, Wafalme. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mstari wa 13. Aha. Wafalme wa Pili mstari wa sura ya 13 mstari wa 14, na ningependa tusomee hadi wa 19. Wafalme wa Pili, Second Kings, Second Kings. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hujanisikiza hapo pahali ambapo tumetoka, langu usipitwe na hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapofahamu hili, kuna mabadiliko fulani yatakujia kwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema mimi si mhubiri na nimekuja tuzungumze, na natumia muda wangu kwa upesi. Ningependa nipeleke hapo Wafalme wa Pili 13 14, tuendelee.
Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Mstari wa 15. Elisha akamwambia, "Twaa uta na mishale."
Toa uta na mishale. Mstari wa 16. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mstari wa 17. Akasema, "Lifungue dirisha linaloelekea mashariki." Akalifungua. Basi Elisha akasema, "Piga." Akapiga. Akasema, "Mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza.
Amen.
Mstari wa 18. Akasema, "Itwae mishale." Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Piga chini." Akaipiga chini mara tatu, akaacha. Mstari wa 19. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, "Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu."
Aha.
Mstari wa 20.
Kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimie kama umelala. Hamsikilizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda, nafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, you can celebrate yourselves. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Sasa katika hili andiko tunamwona nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nabii Elisha amejulikana sana kwa kazi mingi alipopokea zile nguvu kutoka kwa Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona anafika mahali na anaingia katika majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jeraha bila shaka ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa bila shaka ni jeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ukiwa mgonjwa, kile ambacho unaweza kifanya ukiwa katika afya unaweza ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mfalme anaenda kumwona mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshani mfalme anaenda kumwona mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mfalme, nataka tutazame vile ambavyo mfalme aliona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme ana ufahamu kuwa Elisha ni mgonjwa na Elisha hapo katika majeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nini anataka kuenda kumuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu anataka kuelekezwa na anataka kusaidiwa ili kuweza kushinda vita ambavyo vipo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, mtumishi wa Mungu anaweza kuwa katika hali ngumu, lakini ana umaarifa na uwezo wa kukuhudumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mfalme hakuona hali, hakuona ugonjwa, hakuona majeraha. Anatambua kuna nguvu kupitia huyu mtumishi, hata kama yupo katika hii hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapogundua huenda mtumishi wako ako katika hali gani, huwa hufanya nini? Huwa unatoroka kwa ajili unasema yeye huenda anajiita kuhani, anajiita mtumishi, anajiita nabii na anashindwa kujiponya, ni mimi ataweza kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Nipe masikio yako. Kuna wale hujiuliza, anashindwa kujijenga, je, ni mimi atanijenga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale kwa moyo wanasema anashindwa kung'ang'ana na kujisimamisha, je, ni mimi ataning'ang'ania na nisimamishe? Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo John nikuje nikuambie, mtumishi huenda awachiliwe kuwa katika hali ngumu, Lakini ana uwezo wa kuamurisha hali yako na hali yako inakuwa sambamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi huenda akose gari au akuwe na ufukara, lakini ako na mamlaka ya kukuamrishia yako na yatendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtumishi haoni majeraha, haoni alama ambazo huyu Elisha nabii amebeba. Anaona mafanikio na hekima ya kiungu na mamlaka zaidi kutoka kwa huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika ugonjwa wake ana ufahamu wa kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika vita vya mtumishi, katika udhaifu wa mtumishi, wenye hekima husimama na yeye, wenye wanafahamu kama huyu mfalme hupokea zaidi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapotaka kujua nguvu za mtu, mtafute anapokuwa katika shida. Nguvu za kuhani hudhihirika pakubwa akiwa katika shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie Reverend, huenda wamekuambia hivi ama hivi, huacha waongee, huacha waseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu na wingu ambalo Mungu amekuwekea, na unapotamka litawapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu niliposoma hili andiko lilinifanya nitafakari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya watu wengi ni kusahau na kutokuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo saa mtu fulani alikuwa na uelevu sana, anaweza kukuambia usisahau kile ambacho unakimiliki, na usiwahi kusahau mtu yule atakayekusaidia kwa maisha. Usiwahi kusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda wengi wanasema yeye anatembea kwa mguu, kisha anatuambia pokea gari, tutapokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, acha nikuambie, anapokuambia pokea hiki na yeye ana, usione yeye kutokuwa nacho, kubali yeye amepewa uwezo wa kuamrisha vyako na vikakukujia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu kwa nini yeye ako katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu kwa nini yeye akose, lakini akikutamkia akikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda wakakudharau wakakuambia sisi tuweze kuheshimu kama wewe mwenyewe unakosa kujiheshimu, kama wewe mwenyewe uko katika hali hii na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo maneno huenda yanachochea kiwango kipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoombea jambo, anza kuweka mikakati ya siku. Katika hii hali unaweza na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya siku za mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumaanisha nini? Hali yako na hali ya mtumishi huenda zikakosa kuendana sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapokuwa katika udhaifu mkubwa, haimaanishi nguvu za Mungu zilimuondokea, haimaanishi ufahamu na uwezo wa kuamurisha vikamilike viliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huenda watu hujiuliza, nini anatuambia sisi tupokee? Si yeye ajiamurishia apokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na amani iwe pamoja nanyi, si yeye ajiombea amani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndimi zitapata aibu siku ambazo si mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maanake katika hali hii ana uwezo zaidi wa kukuamrishia na vinakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako kupitia hali, kisha unapata kutikizika, jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda uulize Mungu ni kwa nini hivi na hivi, lakini touch not my anointed. Nakubaliana na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu ni mfalme na sisi we are just ordinary men. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huenda tukose mtu aliye uwezo na uwezo ambao huo mfalme alikuwa, lakini mfalme hakuona ugonjwa, mfalme hakuona jeraha, aliona kuna nguvu na kuna mafanikio kupitia sauti ya huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Langu ni kukuambia, haijalishi nyakati, haijalishi hali, haijalishi kusimangwa, una nguvu mpya zaidi. Unaweza visema na vikakamilika katika uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, tujaribu kukuwa na hekima. Maanake Romans anaposimama na anasema, anajua kile ambacho anamaanisha akisema kuna maarifa ndani ya hichi kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana.
Patie Bwana sadaka ya makofi vizuri.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni mafundisho yapo ndani sana na yana hekima. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amefundisha jinsi ya alama ama jeraha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu wakati anafundisha na anaongea mambo ya alama ama jeraha, kila mtu anajiangalia, anajua kweli ameenda hapa akaonyesha alama hapa hivi. Lakini tungeuliza hiyo ni ya nini? Huenda ilichochewa sana ndio ionekane alama. Bwana apewe sifa. Ameonyesha ingine ya mkono pale, ameonyesha alama. Sasa hii alama ukiulizwa ilikujaje kwa mwili ndio uwe na alama, unaweza ukakumbuka mambo kadhaa ama yaliyopita mengi yaliyokufanya uwe na jeraha. Sema amen. Hata kwa saa hii kuna mtu anakumbuka sasa, kuna mtu anawaza kuhusu alama alionayo ilikujaje. Huenda ulikuwa umeokoka ukakutana na dunia kule, ulikuwa mwenye kurusha mkono sana ukawekwa alama. Haleluya. Ama ulikuwa pale ukipigapiga kinywaji hapo, ukilewa dunia inakuangusha pale, ukianguka inakupatia nini? Alama. So kuna alama tofauti katika maisha. Bwana apewe sifa. Sema amen. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Mpatie mtumishi wa Mungu makofi mara tena. Haleluya. Ndiyo, mtumishi wa Mungu alionekana ana udhaifu wa ugonjwa, amefinyilika, lakini kuna wao hawaoni kufinyilika kwake, wanaona yeye ana nguvu za matamko na yanaweza yakafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Vile ambavyo watu huona kwa macho ya mwili sivyo macho ya kiroho yanaona. Vile watu walivyo na mtazamo wa kukuangalia sivyo Mungu anavyoona. Ana tofauti sana na mtazamo wanaokuona naye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana anaonekana anao udhaifu, ni mgonjwa na anahitaji kuzungumza mambo yatendeke. Anahitaji kumnenea huyu ndiye apokee kibali, na kibali atakipokea kwa sababu hanazo nguvu. Haleluya. Sema amen. Mtumishi wa Mungu anasema huu ni mwiba, na mwiba ukikundunga lazima utabaki na uchungu. Uchungu wa mwiba ni kana kwamba umeukanyanga ukaanza kutafuta, hata unaweza tafuta usaidizi wa kutolewa ule nini mwiba. Sana yeye anaona kuna mwiba ambao umemdunga, ambao unakuja kumdunga, lakini atazami mwiba, anatazama nguvu za Mungu zipo katika. Amen. Ukijua kutazama huyu Bwana utaenda mbali. Sema amen. Naomba tusimame.